Assalamu alaikum. Good morning. This is Jamal talking. This clip is number 8-2028, hii ni clip number 8-2028. Allah يعطيكم العافية. I've got an interesting true story to tell. Na Gisa ya kweli is very interesting. Inayo durus عليها, ina elimu ndani, laala asa ni dars kwangu na kwenu. We do appreciate your time into listening to these clips. God bless you. God bless your families. And God bless your homes. We do appreciate your time. Asante sana kwa kusikia hizi clips. Maajurin. Allah yatikum alf afia. Isambazeni hii clip. Hii clip ina elimu kubwa. It's pretty interesting. Relax. This is a casual time. Okay? Listen, learn, enjoy with a smile. Okay? Now, hii kisa ilitokea kabla miaka labda 80 Saudi Arabia, Arabuni, Saudia, close to Makkah, ilikuwa karibu na Makkah. Kuna jamaa mmoja akasema, yeye ndio anayehadithia story. Alikuwa anaishi kwenye atraf Makkah. Alikuwa na jirani Msaudi, wote wawili wa Saudi, na ni jirani mtu mzima. Huyu kijana katika kuzunguka zunguka kwake siku moja katika hara pale kwenye ile neighborhood, akamwona yule jirani yake mtu mzima anafetish gumama, anapekura takataka, debe la taka. Yule mtu mzima jirani ya mwingine anapekura taka, mashghul al-akhir, anaangalia ndani, anapekura pekura, anatafuta kama kitu, anaangalia, anatafuta, anatafuta. Yule jirani kijana alipomuona kastuka, kasema shu hadha jari la yakun عنده مشكلة، عنده مشقة بشيء، محتاج بشيء، ما عندي علم به، يعني siwe huyu ni jirani ana shida na matatizo, أنا لا أدري عنه، يعني ما عندي أخباره ولا عندي علم بها، يعني sina habari naye, ما يصير. Zamani watu kidogo wanakuwa caring, they're taking care between neighbors. It's different now, people are different now. للأسف الشديد watu sasa hivi tofauti, كل واحد يا ربي نفسي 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 peke yangu, kila mtu na ailto, kila mtu kaza, kila mtu mgafal ala halo, wala hudari عن الثاني. ما يصير katika mila, katika adab, katika ihsan, katika insania, mtu mnajuana, تدروا بعض، يعني بين بعض، بين الجيران، الأهل، كذا، ضروري، يعني هذه هي سنة الحياة بالنهاية. Yule jamaa akaathirika, yule kijana akahisi, alikuwa anataka kumfuata, akahisi mzee nikimfuata labda ataona aibu, mimi namfuata na yeye anapekura taka, nitamsubiri mpaka amalize. Akamaliza yule mzee kupekura taka, alikuwa kama na reteb kitu kwenye debe la taka, I don't know what. Baada ya kutoka kumaliza, yule kijana akamfuata, السلام عليكم. عليكم السلام عمي، كيفك، شو أخبارك، تمام، شو خير إن شاء الله، شو قاعد تفتش لي على القمامة؟ معذرة ما حبيت أنا sikutaka kukufuata pale ukahisi labda vibaya au mimi nakufuatilia. خير إن شاء الله، أي خدمة، طلباتك شيء، بدك شيء، بدك شيء معين، محتاج شيء، unahitaji kitu، خبرني، احنا جيران، احنا أهل، ما يصير. Yule mzee akamtizama, akamwambia, mwanangu, mimi nina kisa kubwa sana. I have a long story to tell you. That's why ndio maana napekura taka. Napekura taka, natafuta chakula kama ipo ndani kwenye taka, naiweka vizuri. Naiweka vizuri pale pembeni ya taka, kama atakuja maskini kuchukua, au kama atakuja mtu, au kama naweza kuichukua mimi kama nzuri, huwa naichukua nyumbani kwenda kula. Okay, ile kisa yenyewe anamhadithia. Kwa hivyo taka hizi huwa naziangalia kama kuna chakula. Zamani watu Arabu wanatupa chakula kwa wingi sana, chakula inatupwa sahani na masahani ya chakula, maarufu hii shaghli. Okay, kwenye aras, kwenye azaim, kwenye kaza inakuwa ziadi. Na zamani hakuna ile taghlif, tajhiz, kupeleka sehemu, hamna, ilikuwa wanatupa chakula.
Kwa hivyo mzee alikuwa haris jiddan katika mambo haya. Akipata chakula kwenye debe la taka anaiweka vizuri, anaiweka pembeni, wanakuja maskini wanachukua, au wanakuja ndege wanakula, almuhimu anaihifadhi. Sasa story ndo hii inaanza hapa. Kabla ya kuanza story kwanza, please, Allah yarda alaikum, Allah yakthir min amthalikum. We do thank you for listening into these clips, really. نصيحة واحدة بس للجميع، علي وعليكم، حافظوا بالنعمة، حافظوا بالنعم الله سبحانه وتعالى aliyokupeni. You're all blessed. God gave you everything. Allah subhanahu wa ta'ala kakupeni kila kitu, صحة وعافية ومكان وأمان وسلام، تنامون في التخت، تنامون في السرير مرتبة أو غير مرتبة، مهما كان، but you're okay. Okay, you're in a great shape. Zamani hakuna robo ya robo ya hii, hakuna. Zamani kabla ya miaka 200 there was, hakuna vitu hivyo. Robo ya robo iliyokuwa nayo hivi sasa mtu anasema hana, basi zamani mtu hana hiyo. Kwa hivyo hafidhu bin neema, انبسطوا، ارتاحوا، kuleni, okay, ما شئت، انبسطوا في الحياة، ما عندك مشكلة بطريقة يعني kwa uzuri، ولكن لا تعملوا إسراف، msifanye إسراف، because people are suffering and people went through hard times. Watu walipita katika tough times zamani. Jazira Arabia yote hii ilikuwa jua, ilikuwa njaa, watu walikuwa wanakula ngozi. Unajua ngozi ya ng'ombe au mbuzi, basi mtu anakula ngozi. La hawla wala quwwata illa billah al-ali al-azim. Allahumma inni a'udhu bika min ziwal ni'matik wa tuhawwil afiyatik wa fujaa niqmatik wa jami' sakhatika, Allahumma amin. Isomeni hii small prayers kuhifadhi neema. It's important. Okay? Anyway, tunaendelea na story. Don't go away. Enjoy listening. Pull your phone, chukua chai yako, chukua coffee, relax and listen to this. Akaendelea yule mzee kusema, akamwambia mwanangu, sasa nitakupa kisa mimi. Kwa nini mimi napekura taka hii? Kabla ya miaka hii story taban, kabla ya miaka 80. Na huyu mzee alikuwa ni mtu mzima, anaelezea sasa ujana wake, which is around toka miaka 80 iliyopita, na yeye alikuwa ni mtu mzima. Kwa hivyo unaongelea kwenye around miaka 140 labda ya nyuma. Kasema mimi nilikuwa na mke na binti. Yule mzee anamhadithia sasa story yenyewe ndio hii sasa. Ikawa tuko atraf Makkah, hawalea al-haram, nje ya Makkah kidogo. Ilikuwa wakati wa njaa, mimi sina kazi, okay, tumebanwa na mashaka na humum na karb. Allah yafuk al-karb makrubin, amin. Tumebanwa na njaa na shida, kiu, jangwa, sahra, nas kullhum yani fi mashaka. Sio yeye peke yake, watu wengi. Wachache walikuwa na pesa, walikuwa na masari, lakini wengine wote aktharhum sorry, hawana. Kasema nikatoka mimi kwenye sehemu ambayo inakaa, nikaja mpaka very close to atraf Makkah al-Haram. Nilikuwa sina chochote mimi na mke wangu na binti yangu, nilikuwa na kitambaa tu kama shuka, naweka sehemu nakaa, na ngoja watu kama wanataka umal, wanataka wafanya kazi, wanataka chochote waje waniajiri nipate pesa ya kula basi. La haula wala quwwata illa billah al-ali al-azim. Nakaa toka asubuhi mpaka jioni, hakuna mtu anachukua, kila mmoja taaban, kila واحد تعبان في حاله, Allah almusta'an. Almuhim, kasema nikapita katika tough times, mimi na mke wangu na binti yangu, njaa, tumebanwa, chakula hamna, mtoto analia usiku, mama analia, hajui nini afanye, mimi siwezi la kufanya. Tunaomba, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufungulie hii ham na atufarijie hii makrub. Tunaomba, we keep on praying, we pray, we pray, we pray, walakin sometimes Allah subhanahu wa ta'ala na hikma yake mwenyewe. Okay, tutakuja kuifahamu kwenye hii kisa. Akasema ikafika time nikamwita mke wangu, kaambia, sikiliza, ya mimi nitakufa au wewe au binti yangu, hatuwezi kuendelea kuishi namna hii, shida imetubana, hakuna mtu Anamsaidia mtu, watu wote taabanin, huyo unayekwenda kwake naye taaban, halkan haltu hala. Mke akamwambia sasa nini plani yako? Akamwambia plani yangu, huyu binti wache nimpeleke sug, nimtafute kama mtu ataweza kumnunua, kumchukua, tutapata pesa mbili tatu, sisi tutapata hela kula na binti yetu atastirika kwa yule master anayemnunua, yule mtu ambaye anamnunua anakuwa anamhifadhi, anamfanya mfanya kazi, anamfanya mtumishi wa nyumbani. Ni zamani ilikuwa hakuna zile roho mbaya au tafkir ajib gharibi kama sasa. Mke wake akasema haiwezekani, ila hiyo nimtoe binti yangu kampeleke suga akanunuliwa na watu, hapo siwezi. Usiku kucha ile mama analia, baba anasema hakuna njia ila hiyo, yama sisi hatuwezi kuishi, hatuwezi kuishi kabisa. Tumpeleke mtoto kwa watu atastirika, na sisi tutapata kitu yote ya kuweza kujistiri, la hadi Allah subhanahu wa ta'ala ifraja. Mama akasema haiwezekani. Usiku kucha analia yule mama kufikiri vipi atamhand over mwanawe ya binti yake kwa watu wengine. Mwisho kaamka asubuhi yule mama baada salat alfajr, akamwambia mumewe, na ana njaa kabana, ana njaa, hawezi hata kutembea, maji hamna. Sahara, jazira al-Arabia zamani imepita katika tough times, njaa ilikuwa ilipita ya nguvu. Allahu almusta'an. Sasa hivi ya jamaat alkhair, intu fi alf ni'ma, wallahi Allah yazid an-ni'ma, Mwenyezi Mungu aongeze hii neema na atuhifadhie wote kwa ujumla. You are well off wherever you are, whatever you have, you are the kings of the king. Hivi sasa nyinyi ni wafalme wa wafalme. Hapa unayenisikia, Allah yatiki al-afia, Allah yatikum al-afia jami'an. Okay, you all great people. Ile mama akaamka asubuhi akaambia mumewe, khalas mimi nimekubali. Nimekubali mke wangu? Akaambia naam. Akamchukua ile binti baba akampeleka mpaka sug, akatangaza munadi, mimi namuuza huyu binti. Akatokea mtu, unamuuza huyu binti? Akamwambia naam. Umtunze, lakini mtamuuza, lakini umtunze, umhifadhi. Yule jamaa akasema okay. Yule jamaa alipomnunua ile binti hakujua kwamba huyu ni binti wa huyu mzee. Yeye zamani watoto wananunuliwa walikuwa hawana watu, anakuwa anahifadhiwa na watu. Yule mtu mmoja akatokea ndo akasema khalas, mimi nitamnunua huyu mtoto na bei gani nataka? Yule mzee akasema bana, niangalia chochote unachoweza kutoa toa, lakini kuwe iwe thamani ya huyu binti yani. Yule jamaa akamwambia khalas, nitakupa riali 12, mimi nitamnunua huyu kwa riali 12. Subhanallah, riali 12 zamani ni nyingi. Riali 12 ni kama dola 4 ya Marekani hivi sasa, kama riali moja 1.2 Omani rial. Sasa hivi ni ndogo unaihisi, lakini actually ni nyingi sana zamani. Huyu mzee akakubali, akasema khalas, nimekubali. Yule jamaa akampa riali 12, yule mzee akaipokea, yule binti ikachukuliwa. Allahu almusta'an, akaondoka. Yule jamaa kupata riali 12 akafurahi, akasema sasa nitakwenda Sugu Tumur moja kwa moja kwenda kununua tende. Akaenda Sugu Tamar Makka, akanunua tende kwa riali 2. Listen to this. Akanunua kwa riali 2, akabakia riali 10. Riali 2 akapata tende nyingi sana kwenye boksi. Rahisi zamani. Hakuweza hata kubeba ile boksi, ilikuwa nzito. Yule mzee akaambia kijana mmoja akawa anapita hamalin wale, akamwambia njoo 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 hapa, beba hii boksi, chukua tuenzetu nyumbani. Leo mke wangu atapata chakula ya kula na mimi nitapata chakula ya kula. Tende ni nutrition. Tende ina a lot of minerals ndani, ina vitamins nyingi kwenye tende, na inapitisha muda katika njaa because inayo sort of glucose, calories zake ziko nyingi, then it gives you a bit of a time, to stay over, kuchelewa kula au nini. Inayo ile sense of sweetness, inakupa energy. Ile baba ile mtoto akachukua ile nani boksi, ile baba akamwambia khalas, nifuate mtoto nyuma hapa kwenye sugu, zahma ilikuwa, nifuate nyuma yangu na mimi niko mbele, tutaelekea nyumbani. Katika kwenda ile baba Ndio anatoka sugu sasa, kuangalia nyuma hamuoni yule mtoto. Dah! Kamtafuta, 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 mtoto hayupo. Wapi? Kapotea na watu, ile zahma nini, kapotea yule mtoto na tende na boksi lake. Do, yule mzee sasa, mimi nitafanya nini sasa? Tende nimepoteza, binti yangu wangu nimempoteza. Yalla maalish, nayo riali 10 hii sasa mfukoni, nitakwenda kununua tende ingine. Akawa anatafuta ile riali 10 mfukoni, katafuta tafuta, naona hamna riali 10. Riali 10 kapoteza kumbe mzee. La ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Katafuta katafuta hamna riali 10. Watu wamekuja, nini mzee, naona unajipekisha hapa mfukoni? Kasema natafuta hela mimi nilikuwa nayo, sasa sina. Yule mzee akaanza kulia. Nini nalia wewe? Kasema nimepoteza riali 10, nimepoteza binti yangu, nimepoteza tende, mke wangu anakufa na njaa nyumbani. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Tizama mitihani vipi eh? Mwenyezi Mungu atustiri. Hafidhu ala an-ni'ma ya jamaat al-khair, Allah yarda alaykum. Please save it, don't throw foods away. Okay? Chakula unaweza kula imekaa nzuri ya nyumbani, well cooked, laziz, imehifadhiwa vizuri. Kula siku ya pili, doesn't matter, provided haijaharibika. Don't throw it away. Don't throw it away. Okay? Tamattau. Eat well, live well, but do not go to the extremes. That's the whole point kwenye hii clip. Almuhim, yule mzee akawa analia, anasikitika sasa. Kapoteza binti, kapoteza tende na kakaa na njaa. La haula wala quwwata illa billah al-aliyyil azim. Hajui nini afanye. Ikaadhini al-asr pale pale. Yule mzee akasema ma fi ghair inno aruh al-masjid asalli الحين العصر وادعي رب الله سبحانه وتعالى يفك الكرب اللي أنا فيه. خلاص ما فيني أعمل شيء. Kasali al-asr, kakaa naomba, namuomba Allah subhanahu wa ta'ala amfungulie alham اللي هو فيه. Akasali, akaomba, akamaliza. Hawezi kurudi nyumbani sasa, hana kitu ya kumwambia mkewe, hana kitu ya kumpa mkewe. He has nothing. La hawla wala quwwata illa billah. Akasema hebu acha nende zangu al-haram. Ende wapi? Al-haram afanye tawaf. Subhanallah. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala ndio anapo connect the dots. This is a miracle. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala ndipo anapokupangia vitu ambavyo wewe huvijui. This is how it happens. Listen to this. Akaelekea jamaa mpaka al-haram kufanya tawaf. The moment ana enter ile sahun ya tawaf, akamwona yule jamaa aliyomnunua binti yake na binti yake, macho yao yakagongana, ya huyu mzee na yule aliyomnunua. Pale pale yule aliyomnunua akamfuata huyu mzee, akamshika na ile binti yake mkononi, akamwambia wewe بعقلك ولا كنت طاير عقلك ولا شو اللي صار معك؟ ليش خير؟ Kasema vipi wewe binti yako umeniletea mimi, umeniuzia binti? Mimi nilijua mtoto hana watu, umeniletea kumbe binti yako umeniuzia mimi. Huyu mtoto maskini dhunuba, huyu halali usiku, analia lel nahar, anawataka, namtaka baba, namtaka mama. ايش هذا انت ايش اللي سويت فيه؟ الله يسامحك. Ungeniambia mimi nisingemnunua mtoto binti. Mimi nimejua watoto katika wale watoto hawana watu, na wewe huwezi kulea, ndio nikaamua mimi nimchukue. Yule jamaa mzee akamwambia udhurni ma'dhiratan, Allah yarda alaik, nimebanwa na shida mimi na mashaka, ndio nimekuja al-haram hapa kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufungulie hii karb tulikuwa nayo. Sina hela ya kula, mke wangu ana njaa. Akaambiwa si nimekupa riali 12 mimi. Akaambia riali 12 yote imepotea, nimenunua tende riali 2, imebakia riali 10 imepotea, siwezi kurudi nyumbani, halati hala, Allah almusta'an. Yule jamaa akaambia sikiliza, mimi ninayo riali 30 mfukoni hapa, nitakupa nusu yake wewe, riali 15 kama dola 5 dola 6 hivi, Na mimi nitabakiwa na riali 15. Chukua, maliza haja zako. Hii ni zawadi nimekupa wewe kwa kuona taabani, na binti yako huyu mchukue. Allah jabak liyom, Allah jabak, mimi nakutafuta, sijui wapi nitakupata. Mtoto kafurahi, karudi kwa babake, mtoto wa kike. Yule mzee ma saddak, kaambia akhi, mashkura abus rasak, umenipa riali 15, umenirudishia binti yangu. Hii neema ni fadhli rabbil alamin. Mimi nimekuja al-haram hapa binia safi, nimuombe Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala imetuacha mimi na wewe macho yetu yagongane. It's not a coincidence. Hii haitokea, haikutokea by fluke. No. That's God's miracle hapa imetendeka. Almuhim, akasali yule jamaa, yule mzee na binti yake msikitini, akaomba Mungu, akamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, akanyanyuka riali 15 naye mfukoni na binti yake, akasema cha kwanza tukanunue tende, siwezi kurudi nyumbani bila chakula. Akaenda kisugu Tumur, anaingia sugu tu, kamuona yule mtoto na boksi bado hamil alkartone. Yule mtoto kamuona yule mzee, kaambia wewe uko wapi babu wewe? Baba, masaa 6 mimi nakutafuta, masaa 6 nimezunguka sugu, bega yangu nimechoka mimi kubeba ile boksi. Na zamani waaminifu watu wa sugu hawa, nakutafuta bebe ntende, sijui nini nifanye. Allah jabak. Ile mzee kafurahi, akachukua tende ile, akamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, akamshukuru ile mtoto, akampa kidogo zawadi. Akaangalia, akafungua ile boksi ndani kuangalia tende. Ile mzee kuangalia ndani, akaiona riali 10 yake. Subhanallah, tizama vipi Allah subhanahu wa ta'ala akifarij ham almahmum, yani alwahid mahmum, Mwenyezi Mungu alipoifungua then it comes all one time. Kaipata ile riali 10 yake, kumbe ilianguka ndani ya boksi. Kapata tende zake, kampata binti yake, akarudi nyumbani salimin ghanimin mabsut. Kamgongea mkewe, kaambia mke wangu, binti yako huyu hapa, na alhamdulillah tende hizi hapa, chakula, na mimi sasa nayo riali 25 mfukoni, tutaishi alhamdulillah mkarramin muazzazin. Allah subhanahu wa ta'ala katufungulia ham. Allahu akbar. Fa hivyo kisa ma fiha, Allah yarda alaykum, انتبهوا وحافظوا في النعم، حافظوا في النعمة اللي انتوا فيه، انتوا في ألف خير. Take care, enjoy, use all the good things in life, be good to people, do not go to the extreme. Anything extreme is bad for consumption, for in humanity, in every single thing. Okay, so I hope you enjoyed to listen to this clip. God bless you all, and talk to you soon. Thank you. Bye-bye.